Mvutano mkali umetokea leo katika Mahakama Kuu pale jijini Dar es Salaam katika kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukumbuke kabisa kwamba mvutano huu ulikuwa baina ya polisi ambao wanasimamia usalama katika mahakama hiyo kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna utulivu, lakini pia sio utulivu tu, kunakuwa kuna amani ambayo itasababisha kwamba kesi iendeshwe katika heshima pamoja na utaratibu ambao katiba inaruhusu. Lakini wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wanang'ang'ania kuingia katika mahakama hiyo ambayo polisi walidai ya kwamba mahakama hiyo imeshajaa watu. Sasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walisema ya kwamba mahakama imewezaje kujaa ikiwa wao hawajaingia na wapo tangia saa 12 katika mahakama hiyo. Sasa kukawa kumetokea mvutano kama ambavyo unajua ya kwamba huyu akiwa na mtazamo huu, huyu akiwa na mtazamo huu, kidogo kunakuwa kuna sintofahamu. Lakini wanachama hao waliweza kutulizwa hapo nje ya mahakama ili kuhakikisha kwamba taratibu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taratibu zote za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaweza kufuatwa. Tukumbuke kabisa kwamba ukumbi ukiwa mdogo hawawezi wakaingia watu wote. Wanaingia wale watu wa muhimu tu kama makamu mwenyekiti, katibu wa chama na wananchi wengine sio lazima muingie, kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikarusha taarifa ambayo imetolewa na Mahakama Kuu. Lakini tukumbuke kabisa kwamba sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ambapo unaweza ukafuatilia kesi hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa wanachama hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ningeomba sasa ni play hii video ili uweze kusikia kile ambacho wao walikuwa wanakitaka juu ya kuingia katika Mahakama Kuu ambayo inasikiliza kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Tundu Antipas Lissu. Tukumbuke kabisa alikamatwa kule mjini Mbinga, lakini pia chama chake kiligoma kushiriki uchaguzi huu wakidai ya kwamba no reform no election. Sasa naomba nisikupotezee muda sana uweze kuona video hii jinsi ambavyo ilikuwa na jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza na jinsi ambavyo walikuwa wanabishana. Sasa tukumbuke kabisa kwamba mabishano mengine sio ya lazima sana, huku ni kutafuta mambo mengine. Tukumbuke kabisa kwamba tupo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo vyombo vya dola vinapotuambia jambo fulani ni tujitahidi tuwe tunatii jamani, kwa sababu unaweza ukajisababishia matatizo. Unajua kabisa kwamba wewe ni mama, wewe ni baba. Biblia yenyewe inasema tiini mamlaka zilizoweka. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo unaweza ukaepukana tu na hizi shida na haya matatizo ambayo vyombo vya dola vikikwambia bwana toka eneo hili, ni bora tu ukatoka kuliko kuendelea kubishana na vyombo vya dola, kwa sababu hawa wanasimamia sheria. Na ukiona kabisa kwamba kitu hicho wanakwambia bwana usifanye, ujue hicho ni wanafanya kwa sababu ya usalama wako wewe mwenyewe. Hebu nenda kajionee video hii alafu uniambie upi mtazamo wako. Je, tuendelee kuvisikiliza vyombo vya dola au tuendelee kuwa wabishi ili sheria ifate mkondo wake? Tuache familia zikiwa zinahangaika na sisi sheria zituchukulie twende polisi. Jamani, polisi wakiwa wanawaambia kwamba huu ni muda wa muondoke hapa, jamani tujifunze kuondoka. Hilo litakuwa ni jambo zuri. Hebu ione video hii hapa alafu uniachie comment kupitia comment section. Hii ni Cone Online TV, what your dreams, si chombo cha habari. Hiki ni chombo cha kuchekesha na kuburudisha, chombo cha sanaa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kutani on notification. Asante.
Sisi tumekuja mahakamani, mmetukalisha hapa kwa sababu gani? Hatuna mitutu, hatuna fimbo, tunaondoka tunakwenda na amani. Sisi tumekuja mahakamani, mmetukalisha hapa kwa sababu gani? Hatuna mitutu, hatuna fimbo, tunaondoka tunakwenda na amani.